Sasa kile chumba chenye mihela sijui kiko wapi, maana ili jumba nalo linachanganya. Halafu huyu mwanaume anajua mimi nampenda eh? Imekula kwake. Hapa nimefuata hela tu, yaani nitamchuna abaki mifupa. Chezea Zindu wewe. Hey, mbona mlango unafunguka wenyewe? Jamani, zile si dola za Kimarekani. Hey, lakini yule si nyoka. Jamani, naota au niko live na maisha?
Solamonte, Solamonte.
Solamonte, Solamonte.
Mkubwa, hapo sasa umekamilika. Unaonekana ni binadamu kamili.
Ndiyo, sasa kila kitu kimeenda sawa. Nadhani umefika muda wa kuanza kazi. Jambo la kwanza ni lazima tupate mwanamke mmoja wa kumtoa kafara ya damu.
Huyo mwanamke yupo tayari mkuu. Nilishamwandaa kama ulivyonieleza wakati ule, na nimeshamweka sehemu maalum. Yupo mwanamke mmoja mwenye tamaa sana, naye nataka kumtumia kama chambo kwenye hili.
Hakika Chaukarange ni mwelevu sana. Sikutegemea kama angeweza kurudi hapa yeye mwenyewe. Mama mdogo, mimi naweza kufanya kila nitakacho. Pia kazi yangu ikifika mwisho nitaondoka, kwa maana nimekuja kwa ajili ya msaada kwa watu. Lakini mama yuko wapi?
Chaukalange mjukuu wangu, mama yako amekengeuka, ana wiki moja hayupo hapa nyumbani, na alipo hata hatupaelewi. Yeye anasema amejengewa nyumba ya kifahari huko pembezoni mwa mji.
Chau, ni vizuri hata umerudi. Nina imani unaweza ukanisaidia, kwani nina mashaka sana juu ya safari ya Zinduna. Nahisi huko aliko kuna kitu hakiko sawasawa.
Sawa. Baada ya hapo ni lazima tuhakikishe tunapata wafuasi wengi kwenye hiki chama chetu kipya, na tutatumia ushawishi wa kifedha ili tupate wafuasi, maana hawa watu watatupa nguvu ya sisi kutawala watu wengine.
Ndiyo, hakika, maana binadamu anahadaika sana na pesa. Tutaweza kuwatawala watu.
Ndiyo, ni lazima tuwaongoze watu kwenye njia ya moto, maana sisi huko ndiko yaliko makazi yetu. Isipokuwa hapa duniani tunaweza kuishi kama peponi, kwa maana tutakuwa na kila kitu sasa.
Solamonte.
Solamonte, Solamonte.
Kama shoga yangu, ina maana ndo umekubali matokeo mwenzangu. Mwanaume umetoka naye mbali, mwanaume hakuwa hata na mia mbovu. Leo kapata hela, eti bata anaenda kula mwanamke mwingine. Mimi nisingekubali, ningeua mtu nakwambia. Mapenzi yanauma shoga yangu. Najua maumivu unayopitia mwenzangu. Pole.
Nani huyo wa kukubali matokeo? Yaani mimi wa kuchukuliwa bwana halafu nichukulie poa? Nani kakwambia? Yaani juzi sikuwa na pensi ndani shogangu, sikuwa na pensi, nikaona nikianzisha fujo naweza nikamwaga radhi. Sasa leo nimejikoki, nakwambiaje, naenda kuitoa ile UTI kwenye nyumba ya mume wangu mtarajiwa. Yaani leo medali lazima irudi nyumbani, hatuwezi kuacha ushindi ugenini. Afe kipa afe beki leo, pumbavu.